Vipi Muharabu?
Alhabibi Ndete ya Bazigama, jitu fi aini jitu Dar es Salaam.
Kitambo.
Tumepita siku nyingi, alayaumu tamurru marra saat. Wewe najua kama siku taenda kama mshari wa saa.
Ah, naona ndo unarudi.
Naam. Naam, ana akhruju fi Tanga.
Vipi, nipe habari za Tanga.
Ah, wallahi la haula wala quwwata. Mbosi utapotea Tanga. Warakini mimi Tanga nakutana na kitu kingine tofauti. Huko nakutana na chapati.
Chapati za Tanga?
Naam, chapati za Tanga.
Ah, emtupe chapati za Tanga zipoje?
Kusema jadi yenu ndipo mwasema naringa, lakini mimi mwenzenu hapana sijari hata mkinipinga. Sipondi hizo za kwenu ila na asifu za Tanga. Kwa kweli chapati za Tanga Mchezo naanza pale na apokanda unga.
Ah, ni nzuri tena tamu.
Wadada atajifunza vizuri angani akufinya. Kama safaru alawal taenda Tanga, wewe lazima atatia nanga. Ah, kwa kweli chapati za Tanga.
Ah, ni nzuri tena tamu.
Fahimtum?
Naam.
Wewe nanipata?
Naam, naam.
Khayl almazid pana ala ziada.
Da, hapo nataka uendelee kidogo.
Ah, kesho naendelea. واحد اثنين ثلاثة أربعة.
Muharabu.
الحبيب عندتي جئت من فين عجلت دار السلام رجل من الناس. نعم.
Vipi?
تمام يا شيخ.
Wazo la kijinga?
فكرة غبية يستهيم إلى الأحمق. Wazo la kijinga tasikiliza mjinga.
Hiyo nini?
هذه واحد الدرهم itakuwa dirham moja ila toka الإمارات العربية munta toka falme za Kiarabu Emirates huko. Naam.
Ah, uaminifu ni nini?
Uaminifu taita swadikun. Yani uaminifu. Uaminifu ni kitendo cha kufanya mtu na kukopesha pesa zake au na kukupa hela zake, tamshikia. Warakini wewe na kula hela zake, alafu kama nakura tadaiwa taleta asongi songi abisoni, yani tazungusha. Warakini mtu najua hela yake wewe nakura. Hiyo inakuwa uaminifu na kupoteza.
Ah, na kutoaminiwa.
Kutoaminiwa. Kutoaminiwa ni kitendo cha kumwambia mtu kwamba mimi nitapata ukimwi kwa sababu tajikata ana kiwembe. Hapo mtu nakuamini vipi la vipi vipi? Na kama naabisha nakupa hadhara moja.
Muharabu.
Mambo ashaka nani ya mwenzangu?
Nduzi hapa.
Display inakuwa mbovu. Nani ya mwenzangu?
Ndete hapa.
Alhabibi Andete.
Eh.
Jitu min fini ajitu Dar es Salaam. Rajul sasa hivi taniita rajul alajuz alahrar. Taniita mzee wa naabisha anikupige.
Ah, mna tulia.
Naabisha nikutoe.
Tulia.
Naam.
Vipi?
Tamam ya Sheikh.
Wazo la kijinga?
Fikratu ghabia yastaimu ila al-a'm. Wazo la kijinga tasikiliza mjinga.
Wazo la kijinga?
Wazo la kijinga, yani fikratu ghabia yastaimu ila al-a'm. Wazo la kijinga tasikiliza mjinga.
Hivi mamluki ni nani?
Mamruki. Mamruki ni yule mtu ambaye itaambiwa bwana kesho hapana hakufanya kitu fulani. Warakini yeye itaenda tareta tofauti. Hiyo inakuwa mamruki hapana kweli kwa sababu huku nyakwepo, huku nyakwepo, huyo inakuwa mamruki.
Ah.
Naam.
Na msimamo ni nini?
Msimamo ni kitendo cha kukubaliana ambao mpaka leo washawi nafanya. Washawi nakubaliana mpaka leo hapana kuvaa nguo tavaa kaniki. Wengine taenda kuroga ushiusha. Kama naabisha la bibi ndete takushumisha mshisha ama tatega nyuklia vizuri, Saidi tatega nyuklia vizuri. Saidi tatega nyuklia vizuri.
مبنى الأمم المتحدة في بغداد وقد دمر.
Muharabu.
الحبيب عندتي جئت من فين عجلت دار السلامة. Sasa hivi takuwa mtu wa system.
Ah, mtu wa system.
Naam, sasa hivi takuwa mtu wa system CIA wote tafanya kazi na mimi FBI.
Ah, Bwana.
Naam.
Vipi lakini?
Tamam ya Sheikh.
Kama kawaida?
Kalaada kalaada.
Ah, wazo la kijinga?
Fikratu ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga taasikiliza mjinga. Fikratu ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga taasikiliza mjinga. Afanya mambo fulani. Fi kulli bait afanya mambo fulani. Naam. Naam, naam.
Muharabu.
الحبيب عندك جئت من فين عجلت دار السلامة. رجل من الناس. Sasa hivi kidogo takuwa mtu wa system.
Ah, system tena.
Naam, CIA, OC, nani FBI yote tafanya kazi na mimi. Naam.
Wazo la kijinga?
Fikratu ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga atasikiliza mjinga. Yani fikratu ghabia. Wazo la kijinga yastaimu ila al-ahmaq. Tasikiliza mjinga.
Ah.
Naam.
Sasa hapo kuachana ni nini?
Kuachana. Kuachana ni kile kitendo mwanamke na mwanamume kama nazingwana mtu na mkewe, tamwambia kila mmoja tamwambia afanya mambo yako na yeye afanya mambo yako. Hapo inakuwa kuachana. Naam.
Na kuachwa?
Kuachwa ni kile kitendo kama ni asafiri, taarifa nauli abasi 80,000, alafu taachwa stendi kwa kununua mashungu ya 200. Wewe na akili la bibi au najichetua kama naabisha.
Takupoteza. Naabisha yani kupoteza.
Hamna.
Fikuri shoshole tamam, fikuri shoshole tamam. Katika OP observation point mambo taenda. Naam, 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 naam.
Muharabu.
Alhabibi Andete, jitu min fieni ajitu Dar es Salaam. Takuibia siri kidogo sasa hivi taniita mzee wa system.
Sasa taanza kuogopa sasa.
Hapana, hakuna lazima ananiogopa. Naam.
Kitambo.
Wakati napita siku nyingi, al-ayamu tamurru marrasat thumma na ashya'u na kathira, mambo yanakuwa mingi, taatupwa kule, taatupwa huku. Naam.
Ai bwana.
Naam.
Wazo la kijinga?
Fikratu ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga taasikiliza mjinga. Fikratu ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga taasikiliza mjinga. Naam.
Hivi mapenzi ya kweli ni nini?
Mapenzi ya kweli. Hiyo fi lugha Kiswahilia tasema mapenzi ya kweli. Fi lugha al-Injilizia yakuluna tasema hapa nani true love. Walakini fi lugha al-Arabia tasema hubu al-haqiqu, yani ile qita tokea hapa hubu al-haqiqu, yani mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli ni ile sisi, kwa mfano mimi tamfumania mtu wangu, mpenzi wangu, tafika eneo la tukio, tamwambia mama mtu avaa nguo atuondoke. Hayo ndio inakuwa mapenzi ya kweli. Tamfumania waraki nitamwambia avaa nguo atuondoke. Hiyo ndio inakuwa mapenzi ya kweli.
Na kifo ni nini?
Kifo ni ile stage ama ni ule wakati yule mwanamke tavaa nguo zake afu taongoza na wote akuondoka nyumbani. Hiyo kama naabisha takupoteza habibi Ndete, naabisha. Takupoteza. 1 2 3 4 6.
Muharabu.
الحبيب عندتي جئت من فين عجيت دار السلام. نعم.
Vipi?
تمام يا شيخ.
Hiyo nini mkononi?
هذه تيتا واحد درهم مع درهم مويه إلى توكا الإمارات العربية توكا فرمي زي كيرابو Emirate.
So jelo hilo.
Nani nasema jero? Hii inakuwa kubwa tofauti na nchi nyingine. Naam.
Wazo la kijinga?
Fikra ghabia yastaimu ila al-ahmaq. Wazo la kijinga taasikiliza mjinga.
Hivi uongo ni nini?
Uongo ni kitendo cha kuambiwa kwamba kiwanda cha magodoro Dodoma, kiwanda cha magodoro Dodoma, walakini itatengenezwa Mikocheni B. Yani taambiwa hichi kiwanda hichi magodoro ya Dodoma, walakini kiwanda inakuwa Mikocheni B. Kama naabisha alhabibi Ndete, takupoteza, sinajua nakuwa usalama.